Sasa ndipo nikaanza kujua kwamba kuna kitu gani. Sasa mganga mmoja ambaye yuko mpaka sasa kule, yeye ananitamkia wazi wazi kwamba siwezi kukuagua wewe.
Mm.
Ulichonacho wewe ni kitaniharibia mambo yako. Wewe nenda ukaimbe kwaya huko.
Okay.
Nasema wewe nenda ukaimbe kwaya.
Eh.
Wewe kwenye haya mambo haumo, nenda ukaimbe kwaya.
Okay.
Sasa mimi kila sehemu ninapoenda nakataliwa sasa.
Mm.
Baadaye sasa nikaugua tena, nikarudi tena kwa yule mganga, niambia nenda ukaimbe kwaya. Kila mganga hamna, kila mganga hamna, kila mganga hamna, kila sasa huyu tena mganga tena akaniambia tena, pona yako wewe nenda ukaombewe.
Mm. Okay.
Wewe kuko sio kwako.
Mm.
Sasa nikaenda sasa kwa mchungaji mmoja akaniombea nikapona.
Mhm.
Nilipopona sasa yale mazagazaga sasa niyapeleke wapi?
Mm. Okay.
Maana yapo ni magunia gunia, kwa sababu niliyachoma kuanzia saa 11 jioni asubuhi mpaka saa 6 yanawaka, mengine hayawaki yanaruka.
Mm. Mwingine anaruka. Madawa dawa.
Madawa dawa kingine kuna simbi futa fulani kibuyu fulani ambayo ninacho, kuna dawa fulani babu alinitengenezea ngozi ya kufunga hivi usiku, unakuja kuifungia hapa, haiwaki.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mhm.
Sasa nimeamua sasa kwamba hapa sasa nichome nirudi kwenye wokovu.
Ndio.
Sasa ndipo sasa nilipoyafunga nikayaomba Mungu Baba nisaidie mimi mwenyewe tu. Lakini kuna manguo mengine mchungaji mmoja nilimwambia akaja kuyachukua akaenda kuyapiga moto. Huyo ndiye aliyenifanyia sasa kwamba labda kunimalizia nguo, kwa sababu kulikuwa na kitambaa chekundu. Kile kitambaa chekundu ilikuwa hatari.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa nguvu ya jini. Maana baba alikuwa na uganga wa kawaida na uganga wa majini.
Mm.
Uganga wa majini sana alikuwa hajabeza sana na hatukutuingiza sana, lakini kile kitambaa hicho nacho kila mahali nikienda nikitaka kulala lazima kile kitanda ile nikikitandike.
Itangulia ile.
Lakini sasa baadaye ile mchungaji nilimpa akaenda kukichoma.
Mm.
Niliona nguvu zote za kinani zinaanza kupotea. Inakuja fahamu sasa kumcha Mungu.
Okay.
Sasa nikayachoma yote akateketea.
Mm.
Sasa tunaelekea mwisho.
Eh.
Baada ya kuyachoma yote akateketea, ndipo sasa nikaingia kwenye huduma.
Mm.
Ndipo nikakutana mchungaji mmoja akaniambia unachotakiwa kufanya, ingia kwenye maombi ya rehema.
Mm. Okay.
Sasa sijui maombi ya rehema vizuri, ndio akanifundisha maombi ya rehema kwamba omba rehema juu ya uganga, omba rehema juu ya mizimu ya ukoo, omba rehema kwa kila dhambi, omba rehema juu ya babu zako na baba zako.
Mm. Mm.
Nikaingia kwenye maombi ya rehema.
Mm.
Nimeingia kwenye maombi ya rehema karibia muda mrefu, kwamba ingia kwanza kwenye maombi ya rehema, usiombe kitu kingine.
Ndio.
Nikaingia kwenye maombi ya rehema bila kuomba kitu kingine.
Okay.
Sasa wakati naingia kwenye maombi ya rehema, nikawa naona kabisa Mungu anasema na mimi akinionyesha. Na wakati mwingine alimtumia mama mmoja kutoka Burundi.
Mm. Eh.
Akaniambia, nikakutana tu, nilikuwa nimeenda sehemu nikakutana anahubiri.
Mm.
Nilipofika mle kwenye ibada, yule mama akasimama akasema, naomba yule kijana nileteni.
Okay.
Na nimeingia tu anahubiri, akasimamisha, naomba kijana mleteni. Nikaenda mbele yake, akaniombea akasema, Bwana amekuita, utakuwa mchungaji na Bwana ameweka vipawa vya tofauti ndani yako.
Mm. Mm.
Sasa anaposema vipawa, mimi sijaiva kiroho, sielewi.
Mm. Ndio.
Tukaacha naye yule mama akaomba kwa kweli.
Mm.
Baadaye mama tena tukaja kukutana naye tena sehemu fulani tena, akasema Bwana amekuita na Bwana ameweka vipawa tofauti ndani yake.
Mhm. Okay.
Nikatoka nikaenda Ukerewe.
Mm.
Nikakutana na mchungaji mmoja akasema Bwana amekuita, kuna nguvu ameweka ndani yake.
Mm.
Sasa baadaye sasa ndio nikaanza sasa huduma.
Okay. Okay.
Na kuhuduma sasa nikamwona Mungu. Huduma ya kwanza nilienda sehemu moja inaitwa Kalemera.
Kalemela.
Nilikuwa nimealikwa.
Okay.
Nilipofika wanakwaya wengi wamealikwa pale kuimba. Sasa nikasimama nikaanza na jambo la ushuhuda.
Aha.
Niendelee.
Endelea.
Nikaanza na jambo la ushuhuda jinsi wachawi wanavyofanya kazi. Kwa sababu kuna vitu vingine tu hapa sio vizuri kuvisema sana, vinaenda kuchezea watu wanawake.
Mm.
Nikisema kwa wachawi wanavyofanya kazi, nikatukana wachawi nikafanya.
Mm.
Usiku tumelala, Bwana akanionyesha vita inakuja, nikasimama kuomba.
Mm. Okay.
Wale wachawi walikuja kushindwa, wakaingia kwenye kambi ya wanakwaya.
Mm.
Waliwalalanga hivi chale hivi, wanakwaya wote.
Walichanjwa.
Wote walichanjwa.
Mm.
Wote walichanjwa.
Okay.
Sasa wakati tunawaombea, ndipo mtu mmoja akalipuka kunena akasema aliyekuwa anatafutwa huyu, lakini walishindwa kuina ile nyumba, wakasema wamalizie hasira kwa hawa wanakwaya. Kwa nini wamalizia hasira?
Okay.
Sababu kwamba hawana Mungu.
Ah, okay.
Ni jambo baya sana mtu yoyote kujiingiza kwenye mambo ya Mungu kama hana Mungu. Unaweza ukapata madhara makubwa. Nimeyaona kule Kalemera.
Okay.
Ndipo huduma ikaanza, mkutano ulikuwa mkubwa, watu walifunguliwa.
Mm.
Na baadaye huduma sasa ikainuka tu, nikawa napata mialiko, nikaenda Dodoma.
Mm.
Ule mkutano ulikuwa mkubwa, alikuwepo mchungaji mmoja siku hizi aliacha huduma.
Ndio.
Naweza nimtaja jina?
Kama haina shida ni sawa.
Anaitwa Kamala Ng'ombe. Kwa nilienda kufanya mkutano, watu wakafunguliwa kwenye ule mkutano.
Okay. Mm.
Mama mmoja akaja, tumbo limejaa namna hii, wanafikiri yuko mimba, kumbe mapepo yamejaa na ana mimba, anasema ana mimba ya miezi 11.
Mm. Mm.
Mimba gani ya miezi 11? Madaktari wakaenda kuangalia, wanaona hawaoni kitu.
Mm.
Kubandika mkono yakalipuka, ni mapepo majini ametumiwa.
Okay.
Yule mama alifunguliwa.
Mm. Mm.
Huduma ikaanza sasa, nikaanza kufanya huduma hapa Kigoma, nimeenda kufanya huduma, nimeenda mpaka Kenya, nimeenda mpaka nani Uganda. Huduma sasa ikaanza tu. Sasa nikashangaa vitu ambavyo alikuwa anavisema huyo mama Burundi na watumishi wengine, sasa vinaanza kuinuka sasa, huduma ya miujiza
Ndio. Eh. Okay, okay.
ambayo mpaka sasa naiona.
Mm. Mm.
Na Mungu amenipa uwezo, hata kama mtu amefungwa nyota, nikimwona nakwambia nyota imefungwa nawe.
Okay.
Hatuwezi kuomba kwa jambo hili, tuombe kwa jambo hili.
Mm.
Hiyo kitu ambacho Mungu amenipa.
Okay, okay.
Nashukuru Mungu, hata kama mtu amelogwa namna hii, yani anaona tofauti, mimi nikifika naona kitu kilichomlenga.
Okay, okay.
Nashukuru Mungu na inatendeka. Bwana amewafanya kupata watoto.
Amen, amen.
Mama mmoja ambaye sijawahi kumwona mpaka leo alinipigia simu, alipewa namba ya simu, hajawahi kuzaa kwenye ndoa miaka 9 na imekuwa shida na mume wake.
Mm. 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 Okay.
Tuliomba na nikamwambia mama, utazaa watoto wawili, na leo ana watoto wawili.
Amen, amen.
Nimeenda kwenye mkutano mmoja, Mungu alitenda miujiza. Mchawi mmoja aliyekuja kuroga mkutano, tulimkamata live humo tu, akaanza kupika ye mwenyewe tu. Kwa ninamwona Mungu anatenda kazi, nikajua kweli mimi nilikusudiwa na Mungu kuwa mtumishi.
Eh. Amen, amen.
Nimeenda mkutano mmoja Mwanza, tumefanya mkutano.
Mm. Mm.
Baadaye baada ibada kumalizika, yule kijana akapotea, kijana mmoja akapotea.
Akapotea. Okay.
Akapotea tu jioni jioni saa 1, wakaanza kumtafuta ndugu, kijana mmoja mdogo tu wa kike, tafuta hamna.
Eh. Eh. Mm.
Sasa huyu kijana mdogo, binti mdogo anaweza kwanza hawezi kwenda na wanaume, imekuwaje?
Eh.
Sasa wakamtafuta wakamtafuta, hamna. Sasa mama yake wakaanza kugombana mama yake kwamba mbona huyu binti yangu umemwacha ovyo, kwa nini ukija naye?
Okay.
Ana nimwambia tafate mkoba, nimefahamu ndani ya kanisa, nimeambia ufuate.
Mm. Mhm.
Akamwambia ufuata sana mke wangu.
Mm.
Sasa alipomwambia hivi, yule mama akaumia, akaanza kuomba kuomba kuomba, kumbe anasaidia yule kijana aliko.
Mm. Okay. Mm.
Baadaye sasa huyu mama kumbe naye tena akazidiwa nguvu, akajua huyu anamuombea mtoto wake kwenye ile mkutano ambao alikuwa nimeenda kuhudumu.
Mhm. Okay.
Sasa yale machawi yakaanza kutuma mashambulizi kwa mama.
Mm. Ah, okay.
Sasa baadaye mama akapagawa na mapepo, mume wake ndo akapiga simu kwa mchungaji mwenyeji kule kwamba bwana, mke wangu sasa hivi hali yake ni mbaya, anabana vifua, anapiga kelele.
Mm.
Sasa mchungaji akaomba kwa simu.
Mm.
Alipoomba kwa simu ndio akalipuka mapepo, yakasema huyu tumemvagaa kwa sababu gani? Anaomba kwa mtoto wake tunaye huku kwenye mikwaju.
Okay.
Na tulikuwa tumekuja kanisani tukamkuta baba mmoja anahubiri, tukashindwa kuingia. Kila tunapokaribia kwenye lango ili tuvuruge ibada, yule baba anawaka moto mpaka unatoka nje.
Mm. Okay.
Tumeshindwa sasa, hasira yetu tumeoa kijana tumpoteze kabisa, lakini mama yake anaomba.
Amen. Amen.
Sasa ndipo sasa kupiga na wale watu, akaniamsha mchungaji akaanza kupiga, yule binti alirudi, akarudi kabisa.
Akarudi. Okay.
Kwa miujiza mingi ambayo Bwana ameifanya, watu ambao wamekamatwa na magonjwa mazito, tumefanya huduma. Amekuja siku moja na mchungaji kiongozi ambaye yuko hapa, mtu mmoja kutoka Musoma amefungwa kamba, kachanganikiwa, wametembea kwa ganga mpaka Tanga, wameenda wapi, wameenda wapi, hakuna uponyaji.
Mm. Mm. Okay. Yeah. Mm.
Lakini kijana tumekuja kumwombea kwenye madhabahu. Kijana mpaka sasa yuko sekondari.
Okay.
Amekuja binti mmoja hawezi kuongea, amerogwa, ameenda kwao Bukoba kusalimia, bibi yake akamfanyia uchawi, akarudi haongei kwenye hii madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Huyo binti leo anaongea. Tulimwambia tu kama utani, tumekuombea, nenda nyumbani, kesho unarudi naongea.
Mm. Mm.
Tuliomba naye kama wiki moja, nenda nyumbani, kesho unarudi unaongea.
Ndio.
Kesho alirudi anaongea. Kwa ninaiona nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko kwenye uchawi.
Amen, amen. Amen, amen.
Sijui kama naruhusiwa kuendelea.
Endelea vizuri tu.
Ninaiona nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko kwenye uchawi.
Ndio, ndio.
Nimeenda kumkutano mwingine kuhubiri, Nikakuta kwamba nikaambiwa kwamba Pasaka alikuwa amehubiri baba mmoja hapa, alipotoka alienda kufa.
Mm.
Nikasema Mungu yupo. Mkutano nilifanya watu walifunguliwa, lakini kila ninapokwenda kulala kwenye kile kitanda ninakuta nguo imewekwa nyekundu, zimewekwa kwa msalaba,
Mm. Nguo nyekundu.
nguo nyekundu.
Mm.
Nikasema Jehova, awe Mungu, wewe ni Mungu, huwezi ukashindana wachawi.
Mm. Mm.
Niliomba mkutano ukamalizika, lakini baada ya kutoka nilipewa taarifa bibi wa kanisani pale mmoja amekufa, ndiye alikuwa anahusika na kuwa watumishi wa Mungu. Kwa nataka nikwambie Mungu ana nguvu, ni vitu vingi.
Ah.
Na siku moja hapa tumekamata mchawi na akasema kabisa kwamba Muhondora tulikuwa tumedhamiria kumuua kwa sababu anatusumbua, pamoja na mchungaji wanatusumbua.
Mm. Mm. Hey, ilikuwaje? Mm. Mm. Okay. Mm.
Kila tunatofanya jambo letu wanatengua.
Ndio.
Kwa kikao kimekaa mwezi wa 4 saa 6, tukapanga mwezi, ilikuwa mwaka huu, mwaka uliopita, kwamba tarehe 27 saa 6 afe kwa pressure, si kwa magonjwa gani.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Lakini mpaka amesema kwamba jamani, nimenyosha mkono. Kwa Mungu huyu ni Mungu wa ajabu.
Mm. Amen, amen.
Mungu aliyenitoa na mpaka sasa ananitumia.
Mm.
Kwa kweli ninamuona Mungu anatengeneza mazingira tofauti kunibadilisha na kunifanya mtu wa watu.
Amen, amen, amen.
Mungu hakukusudia niwe mchawi, alikusudia niwe mganga. Kwa hiyo nataka niseme tu kwa watu ambao bado wanatumainia uchawi, warudi kwa Yesu.
Mm.
Nyota za watu zinaibiwa, kwa Yesu nyota zinarudi.
Mm. Amen.
Watu wanaharibiwa kabisa uchumi, kwa Yesu unatengenezwa.
Mm. Amen. Unakaa vizuri.
Unakaa vizuri kabisa. Na watu wengi ambao wamekuja, hata ushuhuda tu, mtu anayetujengea kanisa ni mtu alikuwa amekaribia kufa
Mm. Ah, kuna mtu amewajengea kanisa?
la ghorofa.
Hem, tuelezee ilikuwaje?
Sasa huu ushuhuda siwezi kutoa kwa sababu mimi sio mchungaji kiongozi, lakini kanisa linajengwa.
Okay. Okay. Sawa.
Na kanisa linajengwa
Ni baada ya huyo mtu kufunguliwa.
baada ya kufunguliwa kutoka kwa mchungaji ambaye ndio umemwona hapa anapita.
Okay. Okay, okay. Sawa.
Unaona hiyo?
Mm.
Na ndio maana nikasema kwamba mchungaji atakuwa kule, mimi nitabaki hapa.
Okay.
Pamoja kwamba kwenye mabati, lakini Mungu atafanya jambo.
Amen, amen, amen.
Amina kabisa.
Amen.
Amina kabisa. Kuna mtu mwingine ambaye tu wengi tu, kuna mtu ambaye alikuwa amepata ajali ya mkono.
Mm.
Mkono ukavunjika.
Mm.
Nikawa nimeenda kwenye huduma. Mchungaji mwenyeji akasema twende tukamsalimie.
Mm.
Tulipofika tukumsalimia, nilipofika tu tunaweka mkono kuombea, mapepo yakalipuka.
Okay.
Yakasema ajali hii imesababishwa na kaka yake, ameiba nyota.
Mm.
Kaipeleka wapi? Tunayahoji mapepo.
Mm.
Kaipeleka wapi?
Mm.
Twendeni. Yani tukaondoka naye dada na mapepo yake yananena paka kwao.
Okay.
Yakasema tulikuwa na kijana chimba hapa, kuchimba tukakuta mawe na kichwa cha mbuzi.
Eh.
Na nguo zake za ndani yule mwanamke zimewekwa pale.
Mm.
Unaona hiyo?
Okay, okay.
Yakasema tulikuwa tumeweka hapa ili akifa hili jiwe tunapeleka kwenye kaburi lake, tayari huyu kaka yake mtu apate utajiri. Tumevuruga yule kaka yake, sasa hivi ni maskini, na huyu dada ni mzima na anamtumikia Mungu.
Amen, amen, amen.
Nimekutana watu waliofungwa kimagonjwa, Bwana amewaweka huru.
Mm. Amen.
Nimekutana watu ambao wamefungwa kiuchumi, Bwana amewaweka huru.
Amen.
Huyu Mungu wa ajabu amenipa vitu vya tofauti kabisa. Naweza nikamwangalia mtu nikamwambia shida yako ni hii. Ni mafunuo ambayo Bwana amenipa.
Amen, amen. Amen, amen, amen.
Amina.
Amen. Mtumishi, sisi tunashukuru na tumefurahi pia juu ya ushuhuda wako na namna ambavyo Mungu amekutumia, lakini kipindi chote kile ambacho alikuacha kule ili kuna vitu vijue pia, kipindi cha gizani alikuwa anaweza kukutoa au kufanya hata usiingie kule, lakini akaruhusu pengine huko ili tuje tusikie na tujifunze gizani kuna haya kama tulivyopata leo.
Amina. Amina. Sawa.
Kwa kila kitu huwa kina kusudi lake na huwa kinatokea kwa wakati sahihi ambao Mungu mwenyewe waga anautaka.
Amina.
Sasa tunakushukuru kwa hilo, lakini kwa sababu umeongea hapa na wako watu wengi ambao pengine wana vifungo, wana shida, wana nini, ambao watataka kufanya mawasiliano na wewe, pengine wafike hapa kutoka huko walipo, kama ni kwenye nchi zao, kama ni hapa hapa, wengine wakiwa huko huko, muongee, waombee na nini. Mawasiliano yako ni yapi?
Okay.
Mm.
Kwa watu walioko mbali, kwa sababu huduma ya kuomba na watu walioko mbali mpaka sasa inafanyika.
Mm. Mm.
Ninaomba na watu ambao wengine sijawahi kuwaona, wako Tanga, wako Dar es Salaam.
Mm.
Wanatumia namba ya simu ni 07 07 10 64 62 23 au 07 45 64 62 23.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Labda nirudie tena.
Mm. Mm.
Voda ni 07 45 64 62 23.
Mm. Mm.
Tigo 07 10 64 62 23.
Okay.
Unanipata, tunafanya maombezi kwa simu. Hata kama kuna mambo fulani unahitaji kukushauri na kushauri.
Ndio. Ehe, sawa. Na sasa una simu ya WhatsApp?
Hapana, simu sina, nina simu tu ya kawaida.
Simu ya kawaida.
Na simu tu ya kawaida ya tochi.
Ah, ndio hiyo ndogo ndogo hapo. Sasa kwa watu ambao mko nje ya nchi, kwa sababu mtumishi hapa hana simu ya smartphone ambayo mnaweza kama ni rahisi kuongea naye kupitia WhatsApp. Kwa hiyo kwa sababu ametaja namba hapa, basi mumpatie hata simu. Mkipata simu inakuwa ni rahisi kuweza wewe kuongea naye kama ni maombi na nini na kila kitu kiweze kufanyika hivyo. Sasa kwa sababu kama ni hivyo, itabidi niwe kwenye screen hapa nitaweka namba ambayo itakuwa iko WhatsApp, ambayo ukipata simu ya WhatsApp itabidi uweke hiyo.
Amina.
Kwa hiyo nitaweka ya Voda.
Amina.
Nitaweka namba ya Voda hapo kwenye screen ambayo ya kwako ambayo umehitaji hapo, ambayo mtu yote hata kama ukiwa umempigia hapo na hata mpigie hata kawaida ili uweze kumtumia pia hapo sadaka ili aweze kupata simu na mambo mengine yatokee.
Sawa.
Sasa mtumishi pia wanakutazama watu tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo hapa utakuwa upo wewe, utabaki wewe.
Nitabaki mimi hapa.
Ah, sawa. Ehe, sasa pia labda kama kuna labda uhitaji, utahitaji viti, labda mtu chochote labda anaweza akafanya kwa ajili ya huduma hapa kwenye ujenzi.
Kitu ambacho kinahitajika hapa, kwa sababu kule tunakojenga ndiko anakohamia mchungaji kiongozi.
Mm. Mm.
Mimi nina vitu sasa wanabanana, lakini Mungu akisaidia tukaboresha, tukapanua na tukaweka show nzuri kule mbele, itakuwa vizuri sana.
Mm. Okay. Sawa.
Pamoja na vyombo, hatuna vyombo. Kwa kweli naumia sana, spika ni moja tu ambayo tunayo hapa.
Ah. Eh.
Kamoja tu ka spika na kapa mixer moja mara kanagoma.
Mm. Ah, okay. Kwa ni kamoja tu.
Kani kamoja tu kale kale kapa mixer na ile spika moja.
Eh. Kanisa la mabati.
Kanisa la mabati kama unavyoona.
Ah, okay. Sawa. Tumishi, basi Mungu akubariki.
Amina. Na kingine nataka kusema hivi, Mungu huyu aliyeniita, najua alikuwa na sababu kuingia kwenye uchawi ili nijue watu wanavyoteswa kwenye uchawi.
Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Na ndio maana amenirejesha kwenye huduma nikiwa nimeshagundua siri nyingi zinazofanyika.
Mm.
Na ndio maana hata kama mtu akija ameibiwa nyota, imekuwa rahisi sana kumwombea na kujua nini nishughulike nacho.
Mm.
Wakati mwingine namuuliza mtu, hata kwa daktari ukienda unaweza kuuliza unajisikia nini?
Mm. Eh.
Kwa hiyo watu wengi ninapouliza hivi mambo yalianzaje kuharibika?
Mm.
Sasa anaeleza, najua kwamba hiki kicho kilichofanyika kimefanyika hivi.
Ndio.
Na kuna si wote wanaorogwa, wengine tu wanasumbuliwa na mizimu ya ukoo.
Mm. Mm.
Mizimu inaweza ikasala ikaanza kuleta uharibifu kwenye maisha yako.
Ndio.
Sasa mtu akitoa maelezo jinsi anavyosumbuka na shida na matatizo, najua kwamba huu ugonjwa ni wa mizimu, huu ugonjwa ni wa kurogwa, huu ugonjwa labda una makusudi mengine.
Mm.
Kwa ugonjwa wa mizimu ni mbaya sana.
Okay.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba mizimu ina nguvu kuliko jini.
Mm.
Kwa hiyo mizimu anaweza akaharibu maisha ya mtu. Mizimu inaweza ikamwacha mtu akapanda kiuchumi juu, alafu baadaye ikaamua kukuporomosha chini.
Okay.
Na wachawi wanapotaka kuharibia uchumi wako, lazima kwanza wakamate mizimu yako iitike. Ikiitika ndipo wanafanya uharibifu hapa katikati. Kwa ninawaomba sana watu wamtafute Mungu, waache kutafuta uganga.
Ah.
Mimi nimezunguka zaidi ya waganga 50, lakini nimerudi kwa Yesu, nimeenda kumuona Yesu anafanya mambo makubwa.
Mm.
Na watu baada ya kuokoka wameamua kunizuru, kuniua, lakini imeshindikana.
Mm.
Na siku moja nimeenda nyumbani, wakajua kabisa kwamba nimekataa uchawi, nimefuatwa na paka, kumbe sio paka, ni watu.
Amen, amen. Yeah.
Nikamwambia nyie paka ni watu, rudini.
Mm.
Niliposema tu hivyo wakarudi wote mara moja.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ana nguvu, Yesu anaweza kutenda mambo makubwa hata kama uko mbali. Maombi hayana mpaka, yanakwenda hata kama uko Ulaya, uko wapi, yanapenya na Mungu anafanya.
Mm.
Hata huduma yangu sasa hivi mara nyingi naomba na watu walioko mbali kwa simu, ananipigia, tunaomba na Mungu anawafungua.
Mm.
Sio mimi ninayefungua, anayefungua ni Yesu.
Amen, amen.
Watu wasije wakabeba kwamba huyu anafungua. Hapana. Yesu ameniita akanipa kitu hiki na ndicho tunachokifanya katika utukufu wa Mungu.
Amen, Amen, amen.
Amina.